Washindi wetu usiku wa leo, nikianza na mshindi namba fourth runner up, ni mshindi ni contestant namba 2, Sharon Edman.
Mshindi wa tano ni Sharon Edman, contestant number 2, fourth runner-up.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifa uzikwe na mie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, nogeshe, ninogeshe, nogeshe baby, nogeshe, na kwache kwache
Contestant number 2, ladies and gentlemen, mshindi wa tano wa Miss Tanzania 2018.
yake siwezi, basi nogeshe, nogeshe baby, nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, nogeshe, raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu.
Hongera sana, tunaendelea.
Mshindi wetu namba 4, yani third runner up, ni contestant namba 11, number 11, Linda Samson.
Linda Samson ndio mshindi nambari 4, yani third runner-up, ni contestant number 11.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifa uzikwe na mie.
Chief Judge.
Mshindi wetu namba 3, second runner up, ni contestant namba 16, Sandra Lorraine.
Sandra Lorraine, contestant number 16, second runner-up, yani mshindi wa tatu. Sandra anatokea Arusha, vile vile ameshinda taji kama top sports personality. Tunakaribia kufika kwenye mshindi sasa, na nafasi mbili tu zimebaki, ambapo watu hao wawili wanaochuana kwenye nafasi hizi ni Nelly Kazikazi, contestant number 9, pamoja na Queen Elizabeth, contestant number 15. Yeah, first runner up, yani mshindi wa pili na hatimaye mshindi wa kwanza ni nani? Chief Judge.
First runner up au mshindi wetu namba 2 ni Nelly Kazikazi.
Nelly Kazikazi, contestant number 9, is the first runner-up at Miss Tanzania 2018. And that leaves only one person.
Contestant number 15, Queen Elizabeth, ni Miss Tanzania 2018.
Queen Elizabeth is the new queen of beauty in Tanzania. Well done, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth is from Dar es Salaam zone. She hails tall. Miss Dar es Salaam, Queen Elizabeth is now Miss Tanzania 2018. Well done. Hongera sana Queen Elizabeth kwa safari nzuri kabisa mpaka kufikia tamati hii. Wakati huo Miss Tanzania anayeondoka Diana Edward Lukumai atamvisha taji Queen Elizabeth kama ishara ya kuwa malkia mpya wa urembo. And there she goes.
Tanzania 2018.